Wewe una miaka mingapi?
11.
Na wewe?
13.
13. Kwa miaka 11, miaka 13. Ah, noma sana. Ah, kwa hiyo hapa sasa hizo kazi zenu mnalala wapi? Sehemu ambayo mnalala hapa Mwanza ni sehemu gani?
Tumepanga chumba.
Ambacho mnalipa shilingi ngapi?
10,000 kwa mwezi.
10,000 kwa mwezi. Mko watu wangapi kwenye hicho chumba?
Chumba tuko watu wanne.
Watu wanne. Kwa hiyo waga mnachanga shilingi ngapi ngapi nyewe wanne?
2,500, 2,500.
Ah, noma sana. Hawa madogo huyu wana miaka 11 na huyu ana miaka 13, si ndio? Hawa wamepanga chumba, wako watu wanne ambapo wao wanalipa kodi ya shilingi 10,000, wanagawana kila mmoja 2,500, 2,500 kwa mwezi, wanalipa kodi ambayo inawafanya wanazidi kukaa Mwanza na kutafuta hela zingine. Kwao vipi sasa huko nyumbani waga wanawapigia simu labda mzee, mama wanawapigia simu kuwajulia hali au mnawasiliana nao vipi?
Yaani hawatupigiagi, sisi ndo tunawapigia.
Mnawaambia nini?
Sisi ndo tunawaambia tuko Dodoma.
Mko Dodoma. Wanajua mko Dodoma sio Mwanza.
Huyo ni mama ndo tunaambia tuko Dodoma.
Na baba?
Baba yetu anamwambia tuko Geita.
Je, kama baba akimpigia simu mama kujua kama mpo Geita inakuwaje hiyo?
Walikuwa hawapatani, yani walikimbia.
Ah, walitengana. Kwa wewe mkiambiwa sasa hivi mrudi shule, mnarudi?
Shule mimi narudi.
Na wewe?
Mimi narudi.
Narudi. Wewe unataka kusoma uje kuwa nani?
Kwa kuja kuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Ndio.
Hello, noma. Wewe?
Mimi nataka nije kuwa daktari.
Daktari. Kwa hiyo tuna mwanajeshi, tuna daktari, hao madogo hapa. Sasa hichi kitu ni nini hichi? Hichi ambacho nimewaona toka kule mbali sana. Nikae vizuri hapa. Nimewaona toka kule mbali sana kule. Mna